Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Simiyu wameendesha semina ya kuwajengea uwezo na kuwaelimisha wanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM Kampasi ya Simiyu. Afisa elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Ziwa amesema elimu hiyo ni endelevu na inawajengea uwezo wa kuwa na uelewa juu ya madhara ya rushwa na dawa za kulevya. Aidha, ameongeza kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya maadili, rushwa, matumizi ya dawa za kulevya ni kinyume na maadili ya Mtanzania, hivyo ushirikiano huu wa taasisi hizi utakuwa na manufaa kwa vijana na taifa kwa ujumla, ili wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya na kutoshiriki vitendo vya rushwa ambavyo vyote ni kinyume na maadili ya Mtanzania.
Sisi mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na mwenzetu wa TAKUKURU leo tulikuwa na session hapa na tumewaelimisha, na bahati nzuri sana wanafunzi hawa wameonyesha sana kupenda elimu hii na wakaomba sana hii elimu iwe endelevu. Na kwa mkoa huu wa Simiyu tutaendelea na kutoa elimu na kushirikiana na wenzetu wa TAKUKURU ili kusudi elimu hii tuhakikishe inafika kwenye makundi yote ya kijamii na makundi yote ya vyuo, ili kusudi elimu hii ili wanafunzi wasijiingize kwenye matumizi na biashara dawa za.
Kwa upande wake, John Zakaria kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Simiyu amesema wataendelea kutoa elimu ya dawa za kulevya pamoja na rushwa na madhara yake katika jamii, ushiriki huu wa wananchi na hasa kundi la vijana kuhusu mapambano ya dawa za kulevya na rushwa nchini.
Lengo hasa ni kuongeza ushiriki wa wananchi, hasa kundi kubwa la vijana, katika mapambano ya dawa za kulevya na mapambano dhidi ya rushwa. Tumeona kwa kiasi kikubwa dawa za kulevya zinawaathiri sana vijana. Dawa hizi zimekuwa zinapoteza nguvu kazi ya taifa, dawa hizi zimekuwa linashusha pato la taifa kiasi cha kwamba uchumi unaenda mifukoni kwa watu wachache. Na moja kati ya sababu ya kupelekea uwepo au kuendelea kwa matukio haya ya dawa za kulevya kutokea ni uwepo wa hongo, kwa maana ya rushwa. Sasa kwa pamoja tuna wajibu wa kushirikiana kutokomeza, kuzuia na kupambana rushwa, lakini pia kuzuia na kupambana dawa za kulevya. Hivyo basi, nini tunapaswa kukifanya? Wakati nazungumza na wanafunzi nilielezea kuwa tunapaswa kuwa wazalendo, kulipenda taifa letu kutoka katika mioyo yetu, tuwe pia na uwajibikaji na uadilifu, tufate sheria, tutoe taarifa kuhusiana na dawa za kulevya, lakini pia tutoe taarifa kuhusiana na vitendo vya rushwa. Kwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukatokomeza majinamizi haya makubwa mawili, dawa za kulevya na rushwa.
Kwa upande wake, mshauri wa wanafunzi chuo cha IFM kampasi ya Simiyu ameziomba taasisi hizo kuendelea kutoa elimu ya dawa za kulevya pamoja na rushwa ili kuwajengea uwezo vijana walioko vyuoni, kwani ni nguvu kazi ya taifa.
Elimu hii ni muhimu sana na ni nzuri zaidi kwa vijana wetu ambao tunawalea hapa vyuoni, kwa maana wao watafikisha elimu hiyo katika jamii, lakini pia watakuwa ni mabalozi wa maeneo wanakoenda. Lakini pia kwa umuhimu wao na umuhimu wa hawa watu, tunaomba mamlaka husika iendelee kutoa elimu katika vyuo mbalimbali, na hapa Simiyu waendelee kuja IFM kwa ajili ya kutoa hii elimu, maana ni muhimu zaidi na tumeona inaweza ikasaidia vijana wengi katika nchi yetu ya Tanzania, maana wengi wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya, lakini pia na uadilifu ni mdogo sana ambao unapelekea watu kuingia kwenye masuala ya vitendo vya rushwa na kupoteza pato la taifa.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ziliingia makubaliano ya ushirikiano kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na dawa za kulevya nchini.